Mashirika zaidi ya 100 ya kijamii humu nchini yametoa taarifa yakitaka serikali ya mashirika ya manufaa ya umma kutekelezwa kwa haraka. Mashirika haya yamelalamikia mgawanyiko wa kisheria, kupunguzwa kwa nafasi za kiraia na vitisho vya utawala wa kidemokrasia. Walikuwa wakizungumza katika mkutano wa washikadau uliofanyika hapa Nairobi. Maofisa wa mashirika ya kijamii waliibua malalamishi kuhusu sheria ya PBO kucheleweshwa kwa mwaka mmoja licha ya kutiwa saini na rais mwaka uliopita.
Our call to action, number one, we urgently call for unity of purpose across the membership of the civil society sector in order to drive the full implementation of the PBO Act. Number two, we appeal to the members of the civil society sector to actively and publicly participate in the review of the harmonized regulations that will be tabled by the Regulatory Authority on the 5th of June 2025.
Our key priorities recommendation. We express our strong support for the commitment demonstrated by the Office of the Director General of the Public Benefits Organization Regulatory Authority. As civil society actors, we are ready and willing and available to partner with the authority to advance a transparent and inclusive implementation process, underscoring the need for consistent and meaningful involvement of civil society in all phases of the process